Mimi ninaitwa Assumpta na mimi ndio coordinator wa Green Blue Foundation Africa Nakuru chapter. Leo tuko hapa TERET Primary School kupitia memba wetu moja Kipng'eno, na tumekuja hapa ili tuwahamasishe wazazi pamoja na wanafunzi umuhimu wa kupanda miti. Siku ya leo ni siku kubwa sana katika Njoro Sub County kwa sababu hii primary school ndio shule ya kwanza ya msingi kuanza hii program ya Tree for Schools. Tumepanda aina tatu za miti, tumepanda pondo, tumepanda cypress na tumepanda grevillea. Na zote tumepanga kila miti na laini yake. Na tunajua ya kwamba climate change imeleta madhara mengi katika nchi na katika dunia nzima, na kwa hivyo tunaamini ya kwamba hawa wazazi pamoja na watoto wetu wanafunzi wakiendelesha programu hii, tutaweza kurejesha miti, tutaweza kurejesha nchi yetu jinsi ilivyokuwa, na tutaweza kuangamiza hii kiangazi ama kupunguza, na kwa hivyo mazao yatazidi kwa sababu mvua nayo itazidi. Kwa hivyo siku ya leo sisi kama GBFA, Green Blue Foundation Africa, tumefurahia sana, tumeshikwa ugeni hapa vizuri, na zaidi ya yote wanafunzi, tunajua ya kwamba ukifundisha mtoto hata akizeeka, hiyo itaendelea kufanya kazi ndani yake. Kwa hivyo ndio maana tunatilia maanani sana kuweka program za wanafunzi, ndio tuwe na kizazi ambayo kina embrace environment, kina embrace trees. Na sisi GBFA tupandi miti tu, sisi tunasema tunakuza miti. Jivunia kukua hapa TERET and especially Mau Forest region. Actually, I think the school is almost bordering the famous Mau Forest, and the community here are ready. Wako tayari kabisa kuchunga miti, kupanda miti na pia kulinda misitu. Hiyo ni jambo la muhimu sana, hata tungependa imfikie president wa taifa. Na pia hii initiative tuko nayo hapa ni kuhakikisha ya kwamba vile alihimiza Wakenya tuweze kupanda miti, tuweze kulea miti hadi tufikishe Kenya mahali ilikuwa hapo awali. Yeah, that is the goal of us, Green Blue Foundation Africa, and especially in Nakuru chapter.
Jambo la kwanza ni kutoa shukurani zangu kwa sababu ya mwalimu mkuu wa TERET Primary School ambaye ametukaribisha eneo hili na tukaanza mradi wetu wa kupanda miti tukiwa kama kaunti. Tunasaidiana na kikundi hiki kusaidiana kutengeneza maeneo yetu, na pia tunapanda miti kwa sababu ya manufaa yetu wenyewe. Siku ya leo tumepanda miti na ni haki yetu kupanda miti ili kutengeneza mazingira yetu. Ndio tunapoendelea kupanda miti kwa wingi, tunaendelea kupigana na tabia nchi ambayo tumeona ama tumeshuhudia kwa muda ambao tuko. Ni vizuri pia tuwe tunatunza miti yetu. Kila mtu ambaye amepanda mti siku ya leo ni vizuri kufuatilia. Anajua ya kwamba hiyo mti iko na maji ya kutosha, anajua hiyo mti inaendelea vizuri, na kwa sababu tutakuwa tukifuata, ni vizuri kila mtu mahali amepanda awe anashughulikia huo mti. Kwa muda wa miaka 3 tutakuwa tunafuatilia mpaka hiyo mti isimame. Jambo lingine ni kuwashukuru wazazi, kwa sababu sio kawaida wazazi kujitolea na ili wakawa pamoja nasi tunapopanda miti, wanakuwa wametusupport na njia moja ama ingine. Watoto wetu pia wameshuhudia jinsi ya upanzi wa miti, wataendelea na watakuwa wakijua ya kwamba miti ni kitu ya maana. Mungu awabariki sana na tuendelee kupanda miti, na kila mtu aambie mwenzake aende ahubiri injili ya kupanda miti, ndio tuendelee kutengeneza mazingira yetu. Tunapoendelea kutengeneza mazingira yetu, mvua yetu haitapotea sana.
Sana kwa majina naitwa Mr. Philip Korir, mwalimu mkuu wa TERET Primary School. Nachukua nafasi hii ni washukuru the Green, wanaita Green what?
Green Blue Foundation.
The Green Blue and Foundation kwa vile mmetuletea miche.
Blue Foundation Africa.
Nafikiri tumepanda na tutaitunza. Tunajua kwamba the current situation ya the global environment inahitaji the green environment so that inasaidia kuleta mvua, clean air.
Na niseme ya kwamba vile mmekuja kwa shule yetu, tutahimiza ya kwamba kila mwanafunzi tutapatia jukumu ya kuchunga mti. So hiyo mti huyo mwanafunzi atachunga mpaka siku ile atatoka kwa hii shule. Hata kwa hizo miaka zingine zinakuja, atakuja akiwa anakuja kuangalia ile mti alikuwa amepanda. So tunashukuru sana, tutaitunza mpaka siku ile itakuwa mti mzuri.
Leo hii niko hapa kwa niaba ya MP wa Njoro ambaye ni Mheshimiwa Charity Kathambi Chepkwony, na yangu yatakuwa machache tu, kuwashukuru shirika hili la Green Blue Foundation Africa kwa kuleta leo hii nini muhimu ya kuja kupanda miti katika shule hii ya upili ya shule ya msingi ya TERET. Najua kuna manufaa mengi kutoka kwa hii nini ya kupanda miti. Tutapata manufaa mengi hapo mbeleni. Pia tumeona tumehusisha wanafunzi ambao hao ndio watakuwa wakilinda hizi miti hadi ikuwe kubwa. So kwa niaba ya mheshimiwa ambaye amesema ameapa kuwa atafanya kazi na nyinyi, nawashukuru sana.
Kwa majina naitwa Mutai. Ningependa sana nishukuru our partners who have partnered with us planting different types of indigenous trees, including Bodo, Grevillea, Jacaranda, and we are committing to adopt the trees, preserve and conserve until it matures. So on behalf of our school, we are committing to plant more trees today.
Kwa community hapa ninaomba hasa wakati huu wa wakati wa mvua, ninaomba wajamii wa hapa waendelee kupanda miti kwa hata kwa boma zao ama kwa ploti zao, at least wapande miti kwa maboma zao.
Kila mtu achukue jukumu lake la kupanda miti kwake, at least hata apande miti 50 ili isaidie environment yenye imekuwa ikibadilika kila wakati. Si tunaona kiangazi imetuhangaisha for the last 4 months, tumekuwa na shida sana za maji sababu ya miti yenye haiko karibu na sisi. Kwa hivyo naambia wazazi tujaribu kabisa kupanda miti, kila mtu apande miti at least hata 50 kwake ili isaidie environment.
I'm amongst the team that are participating in tree planting in Nakuru County. First, I want to thank the President of the Republic of Kenya because during his campaign time, he has promised about the climate change. And he had said that will be participating, there will be a team that will be participating maybe tree planting. And I want to thank the team that who are here today, the Green Blue Foundation, that have come up with the program in TERET Primary School, Njoro Sub-County. I think this is the first school that to hold this. I'm very happy. I'm now encouraging my fellow youths to plant, everyone to plant trees, at least 10 or 20 per year,